Akizungumza na viongozi pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Pemba, Maganya ametaka kujiepusha na migogoro ndani ya chama. Maganya ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa amefahamisha jumuiya hiyo inakusudia kujenga hospitali ya kisasa ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba.
Kwa hiyo sitarajii kwamba mwenyekiti mimi nije kushughulikia migogoro hapa. Natarajia kwamba tuje tuzungumze habari za uchumi, tunakiendeshaje chama, tunapata maslahi gani, tunaondokanaje na hii hali ya kuwaomba wadau. Nashukuru sana mwenyekiti kwa jitihada mlizofanya na tukapata eneo hili ambalo tunaweka kitega uchumi cha hospitali cha Chama cha Mapinduzi. Atakayejenga hiyo hospitali ni sisi wanachama, ni sisi viongozi, ni sisi makada. Of course ni pesa mingi inahitajika, lakini majaliwa ya Mungu, wahisani wako tayari, lakini kuna hatua za awali ambazo sisi tunataka kuzifanya ili wahisani wanapokuja wakute tayari sisi tuishaanza, tuko hatua. Sio kwamba sisi tuwaonyeshe kiwanja tu kwamba kiwanja.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Kaskazini Pemba Ramadhani Kipaya amesema taratibu za ujenzi wa hospitali hiyo zimekamilika, huku katibu wa CCM mkoa huo akisema majungu ndani ya mkoa huo hayana nafasi.
Eneo limekamilika, site plan tayari, hati tumelipa juzi, risiti zipo. Jana Mheshimiwa Waziri amesaini hati chini akiwa sambamba na naibu katibu mkuu wa wazazi Zanzibar. Kwa hiyo kama si leo jioni au ndege ya kesho asubuhi, hati itafika.
Sisi mkoa wetu uko salama kama madisi wetu walivyosema katika chama na serikali. Likitokea jambo dogo tu tukuambia wanatufanyia kazi kuhakikisha amani inatawala na sisi tuko vizuri. Sisi sasa hivi hatutaki majungu, tunataka kazi. Wenzangu, serikali nishawaambia, serikali hawachukui mbambamba, wanataka mziki wa kweli ili wafahamu nini mnataka.